Kitabu cha Zaburi sura ya 29 na ya 30. Naam, kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Ninaitwa Mwalimu Petro, nayo furaha kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ninakukaribisha mtu wa Mungu uweze kuandaa Biblia yako karibu, ili sote tuweze kulisoma neno la Mungu kwa pamoja. Lakini pia kama kuna vitabu ambavyo hukuweza kuvipata, tunakuwekea pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook unaopatikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Ingia YouTube channel yetu hiyo na TikTok na kule Facebook, utapata vitabu vyote kuanzia kitabu cha Mwanzo na vingine vyote mpaka hichi cha Zaburi na kuendelea. Hivyo watu wa Mungu tu ni wewe tu na uhuru wako katika kulisoma neno la Bwana. Karibuni sana, tufungue kwa sala ili tuendelee na siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunaamini kwa neema yako uko na sisi. Tunajiachilia mikononi mwako, tunajiweka mikononi mwako. Tunaomba utuwezeshe kusoma neno la Mungu. Tufunulie e Bwana maneno yako, tuwezeshe kuyaelewa katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, katika sura ya 29 kitabu cha Zaburi tutaangalia juu ya uweza wa neno la Mungu, na katika Zaburi ya 30 tutaangalia shukrani baada ya kuepa hatari ya kifo. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 29. Mpeni Bwana, enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi, naam, Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanoni, airusharusha kama ndama wa ng'ombe. Lebanoni na Sirioni kama mwana-nyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu. Ndani ya hekalu lake wanasema wote, utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Zaburi ya 30. Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Ee Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, Ee Bwana, kutoka kuzimu, umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Nami nilipofanikiwa nalisema, sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radhi yako wewe uliuimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako, nami nikafadhaika. Ee Bwana, nalikulilia wewe, naam, kwa Bwana naliomba dua. Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu? Yataitangaza kweli yako? Ee Bwana, usikie, unirehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia, ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. Ee Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele.